Akizungumza wakati akiendelea na maandalizi yake, amesema amejiandaa kwa kila namna kwa mpinzani wake katika ulingo kwenye pambano lao.
Maandalizi yangu yanaakisi shauku na utayari mkubwa sana wa kuonyesha Watanzania na Wazanzibari ni nini nilikiandaa kwa ajili yao kwa muda mrefu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba napokea sana support ya vijana wa Zanzibari na hamu yao na matarajio yangu makubwa kwao, na mpaka sasa tuna asilimia 98 ya hili pambano kuwepo, ambapo na uhakika tukishapima uzito itakuwa asilimia zimekamilika, kwa sababu idara zote zimekamilika na kila kitu kiko sawa. Unaweza kukutana na boxer anacheza orthodox, unaweza kukutana na boxer anacheza southpaw, lakini mifumo ya kupigana anaweza akawa anacheza kwa kupanga ngumi, anaweza akacheza kwa kushika, anaweza akacheza kwa vurugu, ambavyo vyote tulishajiandaa navyo. Kwa hiyo kumfuatilia boxer sana wakati mwingine ni nidhamu binafsi ya uoga. Hakuna boxer atakayekuja spider ukimpiga ngumi anapaa kwenye ulingo, watu wote wanatumia miguu. Kwa hiyo hiyo peke yake inanifanya niwe na utulivu na nisiamini kama kuna kitu cha ajabu kinaweza kutokea.
Mabondia kutoka Tanga wamesema licha ya Hassan Mwakinyo kujiandaa kuonyesha Wazanzibari na Watanzania burudani ya masumbwi, wamesema wamejipanga kuonyesha mchezo mzuri na kuibuka na ushindi wa kishindo kwenye pambano lao.
Mimi niseme tumejiandaa vilivyo. Tumejiandaa kuiwakilisha vizuri timu yetu na kufanya mashambulizi ambayo yatakuwa hayana mfano. Salamu kwa mpinzani wangu ni kwamba kama hajajiandaa basi hii inaweza ikawa ni mechi yake ya aibu au mechi yake ya mwisho kama hatakuwa amejipanga.
Tarehe 27 mkono utapigwa tu. Kwa hiyo mpinzani yeye ajiandae, lakini mimi nataka kumwambia kitu kimoja, yeye ndo daraja langu, kwa sababu na malengo makubwa ya kufika mbali. Kwa hiyo yeye ndo daraja langu. Kwa hiyo mkono utapigwa, watu wajiandae waje kuangalia burudani.
Mwakinyo hatuwezi kumwangusha kwa sababu tuna makubwa sana. Kwa hiyo hii ndio tunaanza. Kama tunaanza basi tarajini kuna mambo mazuri sana atafanyika hiyo tarehe 27.
Mapambano makali kushuhudiwa na Watanzania huku bondia Hussein Itaba kulipa kisasi chake dhidi ya Juma Misumari wa Morogoro, Bakari Bakari na Sleman Hamadi, Masud Hatibu na Yahya Hamisi. Kwa upande wa wanawake, Zulfa Idi kuzichapa na Debora Mwenda kwenye pambano hilo. Ali Rashid Pizarro, ZBC.